Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Tunaendelea na darasa letu la kusudi, na kama hujafuatilia sehemu zilizopita, tumeshaenda sehemu kama 8 hivi. Kwa hiyo kama 9 hivi, kama hujafuatilia ninakushauri ufuatilie. Tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Tukaangalia jambo la kwanza, kusudi lako lilikuwepo kabla yako. Jambo la pili, thamani ya maisha ya mtu imefungwa kwenye kujua kwa nini anaishi duniani. Na jambo la tatu tukaanza kuliangalia ni urefu wa maisha umefungwa kwenye kusudi lako na maagizo binafsi. Na nikawa ninasema kila mtu anayo maagizo binafsi. Nimesema maagizo binafsi na sio ya jumla. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua maagizo yako binafsi. Kile ambacho tunajifunza kinapatikana kwenye kitabu hiki cha Sasa Ninaanza Kuishi. Nilisema kuna mifano kadhaa kwenye Biblia, ambayo inaweza kutuonyesha hiki ambacho ninakiongelea. Kwa mfano, kuna mtu mmoja unaweza kufuatilia habari zake, anaitwa Nabii Kijana. Nabii Kijana. Habari zake zinapatikana kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 7 mpaka wa 24. Unaweza ukasoma hizo zote na utaona huyu mtu anapewa maagizo na Mungu. Anapewa maagizo na Mungu, anamwambia nenda mahali fulani, alafu utamkuta mfalme wa hiyo nchi wa hapo mahali, alafu huyo mfalme utampelekea ujumbe fulani. Alafu anaambiwa unapokwenda usitumie chochote, usitumie chakula, usisalimie mtu, na njia utakayoendea sio utakayoirudia. Huyu mtu akaenda akafikisha ujumbe na yote akayafanya kama Mungu alivyomwambia. Wakati anarudi akakutana na mzee mwingine, mzee ambaye naye anajiita ni nabii, ambaye akawa amepata taarifa ya kwamba kuna nabii kijana ameenda mahali fulani. Yule mzee akamwambia, mimi Mungu ameniambia nikwambie usirudi moja kwa moja, njoo nyumbani kwangu tupate chakula. Yule nabii kijana bila kumsikiliza Mungu akaenda kwa yule mzee kwa ajili ya kupata chakula na akala. Alipomaliza kula, yule nabii mzee akamwambia tena, Mungu sasa ndo ameniambia ya kwamba njia unayoendea utafika kwa sababu hujamsikiliza Mungu, hujamtii Mungu. Na kweli ndicho kilichotokea. Yule nabii kijana wakati anaenda akaliwa na simba na habari yake ikawa imeishia pale. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kula sio dhambi. Kula, huyu nabii kijana alichofanya, alikula, lakini kula kukamfanya akakatizwa maisha yake. Kula sio dhambi, lakini ikiwa Mungu amemwambia asile akala, maana yake shida inaanza hapo. Haya yalikuwa ni maagizo binafsi. Walikula wengi kwenye ile meza, lakini yeye alikuwa na agizo binafsi la kutokula, na hicho ndio ambacho nataka tukione hapo. Kusudi linampaga mtu maagizo binafsi. Kuna wengine makusudi aliyobeba yanamwagiza usile kila siku, hakikisha kila wiki una siku 3-4 za kutokula. Mwingine kusudi alilobeba linamwagiza afunge mifungo mirefu, mifungo mirefu labda 3 kavu au mifungo ya aina hiyo. Ni kusudi ndio linatuamulia. Mwingine kusudi ndio linamwambia wewe lazima kila mwaka utakuwa na siku 40 za kufunga, utakuwa na siku 21 za kufunga. Hatuishi kwa mashindano. Sio kwamba yule mtumishi amefunga siku kadhaa na mimi namlipa kufunga. Hatuishi kwa mashindano, tunaishi kwa kusudi. Kusudi lako ndilo likuamulie, likupe maagizo ya kusudi ulilobeba linakutaka nini. Kama jambo ambalo kusudi lako halikutaki kufanya, ukilifanya utafupisha maisha. Kama jambo ambalo kusudi lako linakutaka ufanye, usipolifanya inawezekana ukafupisha maisha, hautaweza kulitumikia kusudi lako kwa usahihi. Kwa ndio maana ninasema kusudi lako ndio litaamua urefu wa maisha yako. Urefu wa maisha ya mtu umeungana kusudi na maagizo, na kila kusudi huwa lina maagizo ambayo Mungu anampatia mtu. Ndio maana huyu mtu unaona Mungu anamwambia asile, anakula, anapoteza maisha. Mungu akikwambia usile, leo asubuhi umeamka, kila ulichobeba kinakwambia wiki hii usile, wiki hii usile. Ukila inawezekana usipoteze maisha, lakini inawezekana kabisa ikakuharibia njia yako ya kusudi. Jifunze kuwa mtiifu kwa sababu ya kile ulichobeba. Usiseme tu kwa mbona wengine hawafanyi, mimi nifanye peke yangu. Hapana. Kile ulichobeba ndio kinakuamulia. Kile ulichobeba ndio kitakutenga na watu. Kuna wakati mwingine kile tulichobeba kinatufanya, kinatupa aina fulani ya maisha, kinatupa aina fulani ya maagizo. Wengine kinatuambia wewe huwezi kukaa kwenye TV masaa mawili, wewe huwezi kukaa kwenye TV lisaa lizima. Kwa sababu gani? Kile ulichobeba ndio kinakuamulia. Useme mbona wengine wanakaa masaa 6, mbona wengine wanakaa muda fulani na wanaendelea tu vizuri na wanafanikiwa. Kile ulichobeba ndio kinakupa maagizo. Kusudi lako ndio linaamua urefu wa maisha yako. Kusudi na maagizo ndio vinaamua urefu wa maisha yako. Ni kama vile mtu ambaye anaenda kazini. Mfano mwingine labda kabla hiyo wa kazini, mfano mwingine ni mfano wa Samson. Samson aliagizwa na Mungu. Kusudi alilobeba lilikuwa linamtaka asinyoe nywele. Kunyoa nywele ni dhambi? Hapana, kunyoa nywele sio dhambi. Kuwa na nywele nyingi ni lazima? Hapana, kuwa na nywele nyingi sio lazima. Lakini kwa Samson ilikuwa ni lazima, kwa sababu kusudi alilobeba. Hata wakati mama yake anapewa maelekezo, anaambia huyu ataitwa mnadhiri wa Mungu. Huyu mtu hata nyoa nywele maisha yake yote, kwa sababu ile ni ishara, ilikuwa ni ishara kwake ya kwamba huyu ana agano na Mungu, ana nadhiri na Mungu wake. Sasa Samson aliishi maisha ambayo yanampasa asinyoe nywele. Kwake lilikuwa ni tatizo kubwa aliponyoa nywele. Kwa wengine ilikuwa ni tatizo. Hapana, Samson angekosea sana, angesema wanaume wote hakuna kunyoa nywele, au watu wote kila atakayenyoa nywele amefanya dhambi. Ingekuwa ni kosa kubwa sana. Kwa sababu gani? Yeye ndo alikuwa ana agano na Mungu ambalo linamzuia asinyoe nywele. Na ndivyo wakati mwingine watumishi wa Mungu wengine wamekosea. Kuna wengine ni lifestyle Mungu anawataka. Mungu anataka awatenge na jamii. Mungu anataka awatenge na vitu fulani fulani. Mungu wakati mwingine anaweza akamzuia mtu hata aina fulani ya maisha, lifestyle fulani, akamzuia labda mwanamke aina fulani ya vitu asifanye, na yule mtu kwa sababu ajui, labda anafikiri lile ni zuio la wote, kumbe ni zuio maalum kwa ajili ya ulichobeba. Ni vizuri sana ujue kusudi lako ndio litakupa vitu maalum kwa ajili yako, litakuzuia vitu. Kuna ratiba nyingine itakuzuia usizifanye wewe. Ni vizuri ujue ya wote na ya kwako binafsi. Kwa hiyo kusudi letu ndio linabeba, kusudi la mtu ndio linaamua urefu wa maisha ya mtu. Kusudi pamoja na maagizo. Zingatia yale maagizo. Ni sawa na mtu ambaye anaajiriwa. Mtu kila ajira huwa ina job descriptions, ina maelekezo ya kazi, na yale maelekezo ya kazi ndio yanaamua urefu wa maisha ya mtu kazini. Urefu wa maisha yangu, urefu wa maisha yako kazini unaamuliwa na maelekezo ya kazi. Nikitaka nikae sana kazini, lazima nifuate maelekezo ya kazi yangu, nihakikishe nafanya kazi sawasawa na maelekezo, ninafika muda naotakiwa kufika, ninaleta ripoti kwa wakati na vitu vya aina hiyo. Ndivyo yalivyo maisha yetu duniani. Mungu wakati anatuleta duniani, alituleta na kusudi, alituleta na maagizo. Moja ya maagizo ya jumla ni dhambi. Ndio maana dhambi inafupisha maisha. Dhambi inafupisha maisha. Kama ilikatiza maisha ya Adamu, na hata sasa mtu ambaye anatenda dhambi anafupisha maisha yake. Maagizo ya jumla ya kusudi. Hakuna kusudi la mtu ambalo linamtaka, linamruhusu aendelee kuishi maisha ya dhambi. Moja ya kitu muhimu sana ili uendelee kulitumikia kusudi la Mungu, linaitwa la Mungu, na Mungu ni mtakatifu. Ni muhimu sana kujilinda na dhambi. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti maana yake ni kifupisha maisha. Mshahara wa mtu anayetenda dhambi, dhambi itafupisha maisha yake ya kusudi. Kwa kama unataka kweli kuliishi kusudi la Mungu duniani, hakikisha unajitenga na dhambi, kwa sababu hilo ni agizo la jumla. Lakini pia ni impose ka kitu fulani hapa kwa wale ambao wamepata kazi, wanaajiliwa na kitu kama hivyo. Unapopata nafasi ya kazi, unapopata ajira, wewe ni kiumbe wa rohoni anayeishi mwilini. Ni kiumbe wa rohoni anaishi mwilini. Na hapa kuna kitu muhimu sana nitakisema. Ili uendelee kulitumikia lile kusudi lako katika ile kazi, kuna maagizo ya rohoni na maagizo ya mwilini. Watu wengi wamejikuta wanapoteza kazi kwa sababu wanafikiri kazi kama mtu wa Mungu aliyeokoka. Ukishaokoka tu kila kitu chako ni cha kiroho pamoja na kazi yako.
Kwa kazi yako ina maagizo ya rohoni na ya mwilini, alafu ili uweze kuyaishi, kuendelea kuishika ile nafasi ya mwilini kwenye ulimwengu wa roho, lazima ujifunze kuyajua maagizo ya rohoni kwenye kile cha mwilini unachokifanya. Nitakapokuja tena kwenye darasa linalofuata, nitaeleza kwa undani kidogo kuhusiana na hili jambo, afu tutaendelea na hatua inayofuata. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili linaitwa Darasa la Kusudi. Asante, usikose kufuatilia kipindi kinachofuata. Amen. Asante.